Chakula. Unakaa.
Asante, nitambulishe mkwe wangu, kaoa binti yangu. Mzee Kipondamali, naomba simame muone. Huyo kaoa binti yangu. Jamani, wajukuu wako kibao, naomba wajukuu wote wasimame hapa muonekane. Kuna vijukuu kibao.
Kaa mbele mkononi yani.
Haya. Wajukuu wengine majijeni pale wote, naomba mnyooshe mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa upendeleo tu, wengine labda pengine watakuwa mfahamu Mama Lili, umekaa siku zote hapa, wengine mtoto wako hatumfahamu. Basi naomba Lili anyooshe mkono. Naomba Tale anyooshe mkono, maana ndio mwenyeji wa Sinza. Asanteni sana, nawashukuru kwa kufika. Naomba sasa nitoe ushuhuda kidogo tu, maana yake tunakwenda na muda. Ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 9 2012, saa 12:30 asubuhi niliamka kwenda kazini. Nilipotoka kitandani, nilipotoka ndani kufika hapa nje, Roho wa Mungu akanigusa akaniambia ondoa simu kwenye pochi. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akikuagiza tekeleza, na usipotekeleza kuna matatizo. Kwa hiyo Mungu aliniongoza hilo. Nikaondoa simu nikaweka kwenye mfuko wa sketi nilikuwa nimevaa, nikaondoka naelekea hapo. Karibu nafikia pale Grand Road pale, nikastukia tu risasi ya kwanza, ya pili, ya tatu ikapiga tumboni hapo, nikaanguka chini. Nilipoanguka chini, yule kijana aliyenipiga akaja akachukua ile pochi akaondoka. Sasa alipoondoka, Bwana Yesu akanipa nguvu. Nikachukua ile simu, nikapiga simu kwa Lili. Nikamwambia Lili, sasa mimi nimeshapigwa risasi tatu na kufa hapa Sinza. Na majirani zangu ambao walikuwa karibu nao nikawaambia basi simu yangu hii hapa, naomba mweze kumfahamisha bosi wangu kule ofisini, nikawatajia jina. Kutoka pale sikuwa tena nafahamu kwamba kiliendelea nini na hadithiwa tu. Isipokuwa nikiwa pale chini niligaragara nikamlilia Mungu. Kitu nilichosema nikamwambia Bwana Yesu, naomba unisamee kwa yale yote ambayo nimekosa, na wale wote ambao wamenikosea nimewasamehe, naomba upokee roho yangu. Nilitamka hiyo mara nyingi nyingi, maana sikuwa najua kwamba kumbe hata mtu ukipigwa risasi unaweza ukapona. Kwa hiyo sikujua kitu kama hicho. Kwa hiyo wakati wote nilikuwa nimejiandaa kwamba ninaondoka. Lakini nawashukuru sana majirani zangu wa Sinza ambao kwa kweli walijitahidi wakanikimbiza Muhimbili. Kwa maelezo ninayopata ni kwamba niliingizwa keta saa 7 nikatolewa saa 2 ya usiku. Nimekaa ICU siku 5. Nawashukuru sana kwa kweli majirani wa Sinza, tumeona upendo wenu mkubwa sana. Kama si ninyi, ndugu zangu wengine wote hao wanakaa mbali mbali, wasingeweza kufanya kitu chochote. Nashukuru sana kanisani, mchungaji Mwinuka alipata shida sana. Alihangaika huku na huku kutoa taarifa kwa waumini wote wa Magomeni. Kwa kweli wote ninawashukuru kwa sababu mlifanya kazi ya kupiga magoti na kumwambia Mungu Edna aendelee kuishi. Kwa kifupi nasema asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Naomba niunganishe kwa hilo kwa sababu watu wengi wanataka kuondoka kwa muda mfupi tu. Katika muda wote ambao maisha yangu hasa tangu nilipohamia hapa Sinza, nimeweza kufanikiwa mambo mengi. Ingawa kwa kweli nakiri kama ni shukrani, sijaweza kutoa shukrani kama kuwakusanya watu wengi namna hii, labda kwenda shukrani asili. Kwa hiyo naomba tu majirani zangu na ndugu zangu na huko maofisini waweze kupokea shukrani zangu, na hasa nikiwakumbuka watu wachache ambao walikuwa karibu sana na mimi katika kipindi chote cha matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaanza kuanzia ujenzi wa nyumba. Nilihamia hapa Sinza mwaka 97 mwezi wa 9 tarehe 15. Majirani wa Sinza walinitunza sana mpaka sasa hivi bado naishi. Kwa hiyo shukrani zangu za pekee nitoe kwa mzee Peter Kunja ambaye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuhamia katika eneo hili. Pia kakaangu Peter Temu ambaye ndio jirani yangu natazamana naye hapa. Nimeishi naye kwa upendo na ningeomba asimame muone. Karibu kaka Peter. Jamani, huyu ni kaka yangu wa hiari, maana usiku mchana nikipiga kelele ndio ananiokota. Mwingine ni ndugu Mpungwe, nyuma ya nyumba hii hapa. Ndugu Mpungwe ndiye alinipokea wakati naanza kujenga hapa, na vifaa vyote vya ujenzi niliweka kwake. Mwingine shangazi Mama Sidney Mpeta alinisaidia sana wakati ninajenga. Siwezi kusahau, kuna siku nilikwama kabisa, akaweza kuniinua. Mwingine mwinjilisti Emmanuel Frank, watu wa ushirika wa Magomeni mnamkumbuka, hata juzi alikuja kuhubiri. Emmanuel Frank yeye ndio aliyenipigia bati hii nyumba. Alipiga bati upande mmoja na ndio niliohamia. Alafu siku hiyo tumehamia, akaniambia dada Simba, tunaweka zindiko la Bwana Yesu, hakuna chochote kitakachofanyika katika maisha yako kwenye nyumba hii. Kwa hiyo yeye ndio aliyetuhamisha kutoka Makuti na akasali tangu wakati ule. Hata ukilala humu ndani huwezi kuota jinamizi au ndoto mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana. Mwingine ni Mama Temba ambaye alikuwa pamoja na mama yangu, walikuwa wanasali pamoja kwenye kanisa la Christian Fellowship. Kwa hiyo nyumba hii tangu tulipohamia tulikuwa tunafanya sala kila siku ya Jumanne. Bwana Yesu asifiwe. Masomo ya diploma na MDEA 1 na 2. Katika kipindi ambacho nimekwenda Tabora kusoma miaka miwili kwa ajili ya diploma, na hatimaye hata juzi nikaenda kwa MDEA 1 na 2, na watu ambao walijitoa ili niweze kufanikiwa masomo yangu. Ndugu Elisi Kapela na Dora Kapela, naomba mdogo wangu Elisi anyooshe mkono na Dora. Walinisaidia sana. Na ndugu Anthony Kanywenywe, bahati mbaya hajafika, ambaye kaka yake ndio huyo Edward. Kuna marehemu Shangazi Sele Machale alinisaidia sana huyu kwa maombi, kuniombea sana na kunitia moyo. Kuna ndugu Amani Njucha, ni mdogo wangu, naye alinisaidia sana katika swala hili. Namkumbuka sana na mwalimu wangu Jeremia Mukandi ambaye naye alinisaidia kuweza kufanikiwa hasa katika swala la diploma. Na ndugu Maria ambaye alinihudumia hasa wakati ule nilipokwenda kusoma Mbeya, wakati nikiwa na matatizo ya risasi, siwezi kuinua ndoo, siwezi kufanya nini, alinisaidia sana. Maria, naomba unyooshe mkono. Maria. Asante sana, nisiwachoshe. Swala la tatu ni misiba. Katika kipindi ambacho tumeishi, nakumbuka kwamba kipindi ambacho tumeishi, baba yangu na baba yangu mzazi ni miaka 26 iliyopita, dada yangu ambaye ndio mama yake Chale miaka 13 iliyopita, mama yangu mdogo, nakumbuka watu wa Sinza mlimzika hapa hapa, tulishikiana vizuri. Mama yangu mzazi na baba yangu mdogo ambao walifariki mwaka mmoja, sasa hivi ni miaka 7. Na mdogo wangu ambaye amefariki wakati nilipopigwa risasi. Mimi baada ya kupigwa risasi, baada ya kukaa siku 20, nilipotoka hospitali, mdogo wangu akafariki ghafla. Kwa hiyo sasa hivi Edna Simba nimebaki peke yangu, sina baba, sina mama, sina nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu kwa kuendelea kunitunza. Sasa waliojitoa katika eneo hili ni mjomba wangu ndugu Emmanuel Mpeta ambaye nimeonyesha hapa dokta, na mjomba wangu Allen Mpeta, na mchungaji wa TAG Sinza ambaye ndio mamangu alikuwa anasali kwa mara ya mwisho, ndugu Jackson Katiega mjomba wangu anakaa hapo jirani, watu wa Sinza mnamfahamu, na ndugu John Mwacha ambaye ni jirani yangu pale, na ndugu Peter Temu ambaye ni kakaangu wa hiari kama nilivyowaambia, pamoja na baba mdogo Graham Sen. Kwa kweli katika kipindi chote cha matatizo haya walishiriki kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. La mwisho, kabla ya mwisho kabisa, ni swala la ugonjwa. Mwaka jana nilianza na kupungukiwa, watu wa kwaya wanakumbuka sana, nilianza na kupungukiwa sukari na kuchomwa msumari, hatimaye risasi. Katika eneo hili watu ambao nilishirikiana nao vizuri, kwa niaba ya majirani, Dr. Mgoba, ndugu Jafari, Mama Rosi yule Mlima Mboga, Mama Fanu, Mama Kaombwe, Mama na ndugu Rohai na mke wake, ndugu Frank Nicodemus, ndugu Peter Temu, ndugu Safari na mke wake, ndugu Margaret Muhina, ndugu mheshimiwa ndugu Juma Mgendwa na mke wake ambaye yeye ni mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa. Nadhani baadaye atapata nafasi ya kutoa salamu fupi. Huyu anaweza akaeleza kidogo jinsi gani ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajumbe wa shina wote, mimi ni mjumbe wa shina, kwa hiyo wajumbe wenzangu wa shina wote walishirikiana na mimi katika kipindi chote.
Nawashukuru sana. Na wakina mama wa Songa Mbele Women Group. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya washarika wa Magomeni, Mchungaji Henry Mwinuka kama mlivyomuona alikuja pamoja na mke wake, ndugu Elias Mzirai katibu wetu wa baraza, ndugu Mlashani Mpiganzi, Mama Hilda Simalema, ndugu Boaz Shayo ambaye ni mwenyekiti wangu wa jumuiya, uongozi na waimbaji wote wa kwaya kuu kama mlivyoona akiimba, wamenivumilia kweli mwaka mzima sijaimba, lakini walinitunza sana katika kipindi hiki, pamoja na uongozi wa wanajumuiya ya Nyota Mashariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya uongozi wa shirika la afya Muhimbili, daktari ambaye ndo alinishughulikia ndugu Julius Magandi, ndugu Dr. Komba, Dr. Mwamba, Dr. Zarina. Hii timu ya madaktari wanne ndio aliyoshughulika kile nilipopigwa risasi. Ameendelea kunitunza mpaka sasa. Dr. Luponda wa Moi ndio ameshughulika na huu mguu ambayo kidogo na matatizo. Madaktari wa Palestina Sinza wakati nilipochomwa msumari, madaktari wa hospitali ya Kairuki wakati nilipopungukiwa damu, kupungukiwa sukari, na madaktari wa hospitali ya Marie Stopes Mwenge wakati nilipokuwa nimeendelea kufunga vidonda vya risasi. Walinihudumia kikamilifu, hatimaye sasa hivi na hali nzuri. Kwa niaba ya uongozi wa shirika TILDO, Dr. Maneja ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu, Dr. Ureko ambaye ni bosi wangu, ndugu Mati.
Jamani, inapendeza sana mama. Kwanza hongera na pole sana na misukosuko uliyopata. Yote ni mapenzi ya Mungu na jina lake liinuliwe siku zote. Na ni kwa neema, na ndio maana mpaka sasa hivi huko. Muamini Mungu kwa kila jambo. Pole sana. Jamani, huu ni ushuhuda unaojitosheleza. Tumejifunza kitu kupitia kwa mama.